Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Yanga wakiwa wenyeji dhidi ya timu ya soka ya Ruvu Shooting. Kwa upande mwingine, kikosi cha Yanga siku ya leo kimeweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, ambapo mchezo ulikuwa ni wavuta ni kuvute katika kipindi cha kwanza, ambapo tuweza kushuhudia uzembe wa mabeki wa Ruvu Shooting uliweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata mabao mawili ya kuongoza, ambapo katika dakika ya 22 Fiston Razak aliweza kucheza 1-2 na mchezaji anayefahamika kwa jina la Faisal, na Faisal aliweza kupiga shuti kali kwa kuzungusha kutumia mguu wake wa kushoto na kuifanya Yanga kupata bao la kwanza dakika ya 22. Lakini dakika ya 32 mchezaji Faisal Salum Toto aliweza kuiandikia Yanga bao la pili baada ya kupokea assist safi kutoka kwa mchezaji Deus Kaseke. Kwa upande mwingine, kikosi cha Yanga siku ya leo kikiongozwa na mchezaji Faisal Salum Toto kiliweza kucheza mchezo wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili unavyoambiwa, kikosi cha Ruvu Shooting katika dakika ya 70 waliweza kujipatia bao la kufutia machozi kupitia kwa Emmanuel Martin. Dakika hiyo ya 70 aliweza kupiga mkwaju safi na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha Yanga anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata. Lakini ukirudi katika dakika 80 Saidi Ntibazonkiza aliweza kushinda bao safi la faulo. Bao hilo aliweza kupiga cross safi na ikazaa bao kwa mkwaju wa faulo. Bao hilo linakumbukwa kama lile aliyoshinda dhidi ya Dodoma Jiji katika siku za nyuma. Kwa upande mwingine, Ntibazonkiza akaiandikia Yanga bao la tatu, lakini timu ya soka ya Ruvu Shooting dakika ya 82 Zuberi Dabi kutokea Morogoro akaiandikia bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi matokeo yalikuwa ni 3-2. Siku ya leo tumeweza kushuhudia pira safi, pira biriani katika dimba la Mkapa. Lakini fahamu kocha Nasreddine Nabi wa kikosi cha Yanga basi aliweza kuanzisha kikosi matata. Kikosi hiko basi golini alikuwa ni Metacha Mnata, namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 Adeyum Saleh, namba 4 Diki Jobu, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye siku ya leo alivaa kitambaa cha captain, 6 ni Mukoko Tonombe, 7 ni Zawadi Mauya, 8 ni Farid Mussa Maliki, 9 ameweza kucheza Fiston, 10 Faisal, 11 ni Deus Kaseke. Kwa upande mwingine siku ya leo alikuwa akitumia mfumo wa 4-2-3-1. Tukamshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Faisal aliweza kusogea mbele na kufanya vizuri, na tukashuhudia kocha aliweza kumtoa Deus Kaseke, nafasi yake akachukua Saidi Ntibazonkiza. Bila kusahau kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka Yanga kiliweza kupambana, lakini fahamu Yanga kwa sasa wanakamata nafasi ya pili wakiwa na alama 64, huku Simba wana alama 67 wakiwa wanakamata nafasi ya kwanza. Mchezo wa Yanga ufuatao ni Mwadui tarehe 20.